Mme wangu, mbona unaosha vyombo kivivu namna hii?
Usijali mke wangu, nafikiri sio muda mrefu na vimaliza.
Alafu jitahidi uvioshe vizuri leo vyombo. Maana jana uliosha vyombo vichafu. Umeacha vyombo vina mashombo ya samaki.
Sawa, nimekuelewa mke wangu.
Basi jitahidi osha hapo haraka haraka ili uende ukanisaidie kudeki ndani. Maana si unajua maisha ya kusaidiana.
Sawa, hata ndani pia nitadeki, hakuna shida. Nitadeki tu, hakuna shida.
Nakupenda.
Wow. Come on. Oh.
Mambo hivi.
Poa. Unapendeza.
Asante. Na wewe upendeza.
Hivi unajisikiaje kila siku nakuja huku kwenu?
Yeah, napenda. Kwa nini unaniuliza hivyo baby?
Hivi ni kwa nini hutaki kuachana na huyu jamaa wako?
Yaani sina muda mrefu, mimi mwenyewe niko mbioni kuachana naye. Tatizo, siwezi kuachana naye hivyo kirahisi kama unavyodhani. Lazima nimtafutie sababu.
Sababu gani unahitaji? Eh? Kila siku nikizungumza nawe unaniambia unatafuta sababu, unatafuta sababu. Unajua mimi nita give up, eh? Nitachoka. Eh? Afu ukiangalia mbona unafanana na huyo mtu? Look at me, hebu niangalie vizuri. Mimi na wewe tuko sawa. Kwa mimi nakuja na pesa zangu na kufuata huku Swahilini, unaona ni sawa tu, nakuja na wewe mtu wenyewe basi at least mimi na compare na mtu ambaye tunafanana, nikiangalia mtu wenyewe hafanani na mimi, alafu ndio tunakaa na compare naye kwenye swala la mapenzi.
Usijali. Niko kwenye mchakato huo.
Lazima nijali mpaka lini, eh? Okay, sawa. Nikupe muda gani?
Mwezi mmoja.
Shit. Mwezi? Mimi nakupa wiki moja. Baby. Hivi kama utashindwa kuachana na mwanaume wako ndani ya hiyo wiki moja, mimi huwezi kunipata tena. Natambua mimi nakusaidia kwa vitu vingi sana. Alafu jiangalie sasa hivi jinsi ulivyo. Wewe ni mwanamke mrembo, eh? Unataka kuwa na wanaume kama sisi ambao tunaweza tukakufanya wewe ukawa mwanamke mrembo na mbele za watu na watu wakakuheshimu. Sasa wewe utakuheshimisha vipi yule? Eh? Sawa.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda zaidi. Yeah.
Nataka nikupeleke sehemu moja nzuri sana ambayo naweza kaa inafanana na wewe.
Dogo, vipi?
Brother, walikuwa hapa wote wawili.
Sasa kama walikuwa hapa wako wapi?
Yaani nakuhakikishia kabisa walikuwa hapa, labda tutakuwa tumechelewa.
Lakini una hakika kabisa umeona ni mke wangu?
Ah, blaza, mimi nisimjue mke wako? Nina uhakika na ninachokizungumza. Walikuwa hapa wote wawili. Tena huyo jamaa alikuwa na gari.
Alikuwa na gari? Okay, asante ndugu wangu, nashukuru.
Usijali. Labda nikuondolee hofu na wasiwasi. Endapo nitawaona hapa tena ama sehemu yoyote, mimi nitakuletea taarifa.
Sawa. Mimi niseme nakushukuru sana.
Ah, usijali brother.
Umetisha.
Usijali.
Umetisha sana. Hata mimi mwanangu tukiniletea taarifa kama hizi nitakuwa hata nakutoa, sio mbaya.
Usijali brother.
Umetisha mwanangu.
Fresh.
Mke wangu. Mke wangu.
Unasemaje?
Kwa nini unanifanyia hivyo? Unahisi nisipokuomba wewe nitamwomba nani? Ukumbuke wewe ndio mke wangu.
Nimeshakwambia sitaki. Nimechoka.
Sasa mke wangu, wiki nzima umechoka. Ukumbuke mimi ni mume wako. Sina mtu mwingine wa kumwomba zaidi yako wewe. Tafadhali usinifanyie hivyo. Ni wiki sasa sijapata haki yangu ya ndoa.
Mbona unielewi? Nimechoka. Naomba uniache nipumzike.
Mke wangu, nielewe basi.
Wewe mbona msumbufu? Wewe mbona msumbufu sana? Nimekwambia siwezi, nimechoka. Na ukiendelea nitaenda kulala pale chini. Nimechoka.
Mke wangu. Mke wangu.
Mbona msumbufu?
Oh.
Mbona unielewi? Nimechoka.
Punguza sauti basi. Utafaidisha majirani. Afu usiku huu ukiongea sana inakuwa ipendezi. Hebu ongea taratibu basi.
Wewe ndio unataka mimi niongee sana. Nimekwambia nimechoka, nielewe. Nimechoka, siwezi. Uelewi mtu akisema amechoka? Au hujapenda mimi nilivyolala hapo, nataka nikale chini?
Basi basi. Lala, hamna shida.